Sijawahi kumtambulisha mpenzi, lakini sijawahi kumtambulisha mpenzi. Kwa hiyo nikisema labda shemeji yenu labda mtu fulani, unajua kumtambulisha mpenzi na kuonesha kwa watu katika social media kwamba huyu bwana ndo mpenzi wangu, maanake umemwamini sana na unampenda sana. Yeah, kwa hiyo labda shemeji yenu mimi nipo katika njia ya kumchunguza nimjue kama ananipenda kweli au ananipenda kisa star. Kwa hiyo nipo katika njia ya kumchunguza.
Kwa lugha nzuri inamaanisha upo single.
Yeah, nipo single.
Ah, jamani. Okay, umeingia kwenye music sasa hivi na unafanya vizuri.
Okay. Okay.
Natamani kujua sasa game umeisoma, kuna tabia gani za game ambazo hauzielewi kabisa unatamani zibadilike?
Tabia za game ambazo sizielewa natamani zibadilike. Waache kununua viewers. Watu waache kununua viewers. Hiyo tabia ibadilike kwa sababu mashabiki ambao watusupport sote wanaamini kwamba watu wananunua viewers. Unajua mwingine akiona msanii amepata milioni 2 labda kwa masaa fulani anaamini ni kweli, kumbe ni uongo. Ni sisi ambao tupo katika industry ndio tunajua bwana huyu msanii sio viewers wake. Kwa hiyo hatujengi katika mziki wetu, tunabomoa kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unajiongopea wewe, ukuaji wako unakuwa hujui. Unatakiwa ujione kwamba sasa hivi mimi nashuka, sasa hivi napanda, au sasa hivi nimekua, sasa hivi labda nimefeli kitu fulani. Kama msanii unatakiwa ujijue hivyo vitu, lakini usinunue viewers, ni kitu kibaya sana. Yeah.
Back to back umekuja mzee wangu, lakini umekuja umekutana na bahati sasa, tuzo zisharudi kwenye mziki, au sio? Ni kipengele gani ambacho umekiona kimemisi hakipo pale katika zile nominees ambazo zimetajwa?
Kipengele ambacho nakiona katika tunzo
Kimemisi hakipo.
kimemisi, mimi nafikiri waangalie pia na nini na mionekano pia wasanii. Wasanii tuna mionekano yetu bwana. Umeelewa?
Sasa uona hicho kipengele kiitwaje sasa?
Watakiwa watupe tunzo. Tunaweza kupiga hata wakatega hata sijui kodi nini mavazi sijui wanajua wenyewe watapanga vipi, sio jua?
Yes.
Yeah.
Bana, kuna watu mtaani wanaamini bwana.
Tu ambacho kitakuwa ni cha tofauti ambacho nakijua. Yeah.
Watu wa leo kwanza ni Jumatatu kuwa weekend. Hili jambo hamna mtu msanii yoyote Bongo anaweza. Ni Diamond Platnumz. Yaani kaifanya Jumatatu kuwa weekend. Msanii yoyote ambaye anaweza aige hii. Kwa sababu leo ni siku ya kazi. Watu wako busy. Masanii anakuambia kazi iendelee. Sasa siku kama ya leo umati huu unaupata leo. Bro, haya ni mahaba kutoka kwenye moyo. Si mimi nimechelewa kwa sababu ya mvua zangu ofisini. Hadi ni nyumbani, gari, foleni, uoge. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya leo ni siku ambayo haijawahi kutokea. Lakini Diamond amefanya Zuchu awe mkubwa sana. Diamond kachukua muda wake kuwachukua wasanii wengi kuwa wakubwa. Na nyinyi mnaona Diamond ana roho peke yake sana. Diamond anachukua watu, anawabrandi, lakini wanamtukana. Kwa hiyo mwamba bana, Allah kufanyia wepesi huko ulipo, kwa sababu hiyo roho ni ya peke yako.
Nilikuwa zangu mtaani leo kule maeneo ya Posta bana, Diamond anamuona mfanyakazi wake bana, anamuona mfanyakazi wake. Kila mtu yani kidogo hisia za tofauti.
Naoa aoe ni za ndani, utaingia ndani. Yani ili swala hilo lijue, lazima uingie ndani.
Isa, inasemekana wewe na Dick Sound mmehusika kwa namna moja ama nyingine kumvuta H Baba WCB. Hili unaliongelea?
Swala la Chibaba no comment, no comment. Hatutoi kiki na hatuongelei watu na sisi ni
Tunaona kajirudi, tunaona kajirudi.
Wasafi, Wasafi ni system. Wasafi ni international. Unaongea na mimi ni sawa unaongea na Diamond. Mimi bro naongea na Diamond kaka kama anavyoongea na wewe hivi. Kwa hiyo mimi ni system ya Diamond. Kwa hiyo unaongea na mimi tayari ni system mwenye. Kuanzia simu nayotumia, napolala, gari yangu, maisha yangu, mshahara wangu, bro hata kidogo ni kamati. Na ardhi Tanzania, na ardhi Dar es Salaam. Kuna wasanii wengine hata ardhi hawana kaka. Kwa hiyo bro, lazima uelewe hicho kitu.
Tunaona kajirudi lakini ndugu.
Natoka kama mlivyoahidi kwenye video ile.
No comment. No comment kumwangalia mtu mwingine ambaye sisi sio shughuli yake. Leo ni Zuchu Platnumz, Zuchu Mbosso, Zuchu Rayvanny, Zuchu Lava Lava, Zuchu Queen Darleen, Zuchu, yani ni habari ya Zuchu tu. Yani leo mji wote ni Zuchu tu. Yani hata utie bango wapi wapi, habari leo ni Zuchu tu.
Yeah.
Kwa sababu Zuchu ni mdogo, hana hata miaka miwili. Sure bro. Hata uwe nani, wewe utia su nini nini, yani bro, yani Zuchu ni mkubwa sana sasa hivi. Ashikiki. Kaingia na Rolls Royce hapo bro.
Inasemekana
Diamond Platnumz, gari ambayo Cristiano Ronaldo amepewa zawadi na mpenzi wake, anavimbia mazoezini Cristiano Ronaldo.
Diamond ile gari amempa mama yake. Umeona nimeingia Saladi. Sawa. Anko Shamte pembeni huku mama Dangote. Platinum huyo. Mtanzania, Mswahili wa Tandale, kaanzia chini. Wewe ukiwa Mtanzania unajisikiaje? Kwamba Cristiano Ronaldo yeye anaendelea mazoezini anatamba fu Simba amempa mamake mzazi. Mimi natamba ujue nasikia raha ujue. Naona huyu Diamond huyu. Afu anaingiza zake na Rolls Royce. Mwamba kabisa.
Oh, nimesikia Chibaba yupo nje lakini kule na design fulani kama
Mimi comment sijui sio baba yote.
Tuongelee ugumu wa maandalizi ya event hii.
Ni kutia fedha, kutafuta hela na kuwa na roho nzuri. Nikatafuta hela hiyo yote Diamond ya Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi WCB, Wasafi team nzima. Kwa hiyo hii ni moja ya furaha, na sio yeye Diamond, ni Allah. Na sio Allah, ni dua zenu Tanzania. Tunawashukuru sana.
Inasemekana kulikuwa kuna presha kubwa Wasafi imekuingia kati issue ya Wema Sepetu na Aristote katika maandalizi ya shughuli hapo. Unaliongelea?
Ya, ilikuwa pesa kubwa sana kwa sababu Aristote ni mtu wetu na mtu wetu na mmoja wa familia. Na wale kwenye swala la mbwembwe, utani, kujibrandi, bahati mbaya dada yetu akachukulia vibaya. Lakini tukashukuru Mungu.
Sawa, sawa. Wema pia ni familia yenu.
Naam.
Je, Diamond alimpigia simu kumplease kwa namna yote ile labda ilipotokea ile tukio?
Inawezekana au haiwezekani, lakini Diamond na Wema ni watu ambao washikaji ambao hawana issue mbaya yoyote, wanaelewana, ni marafiki na ni watu ambao bado wako wote, na kapewa dili ya Wasafi Bet, anafanya kazi.
Na vipi kuna ukweli gani kuhusiana kwamba Diamond anataka kumnunulia gari Wema Sepetu? Hii haifute hizi sekeseke zinazoendelea mtandaoni.
Diamond na Wema vingi sana wamefanya ambao ni nyuma pazia. Hawezi Diamond akaposti kitu cha Wema, hawezi, ukosefu wa adabu. Atamsaidia vingi, watasaidiana vingi, na Wema Diamond wameanzia mbali sana. Wema alijitoa muda huo, Diamond akaenda. Kwa hiyo kumsaidia Wema sio matangazo wala sio kuongea. Na nikwambie kabisa kuna baadhi ya watu wanasema wako Wasafi, lakini mwambie tu ana DM au message ya Simba au lini alikaa meza moja na Diamond? Hakuna. Hakuna. Hii nataka nimsaidie moja hapo. Anatamba. Mimi ni damu kabisa na Alikiba. Mimi ni mshikaji wa kabisa na bwana mdogo Makonde. Mshikaji kabisa. Unajua unaweza kukaa sehemu lakini mwanae kabisa toka Kariakoo mpaka Wasafi. Mwanae kabisa. Mimi ni mwanae kabisa na Simba. Sasa yeye anatamani na yeye apate ushikaji ambao mimi nimepata. Njia hii ngumu bro. Hii njia ni ya love. Kwa sasa leo namjua Diamond hawezi, hajawahi Diamond kumpigia simu, hajawahi Diamond kumuita, hajawahi kuongea na Diamond meza moja. Zaidi ya picha ile ya kwenye grupu anatenga. Anacheka tu. Tajiri yule, tajiri angalia.
Inasemekana
Haona njaa hizi.
Isa, inasemekana ni mkandarasi mkubwa sana.
Hizi njaa hizi.